Uongozi wa Simba Sports Club ni kama umewashtukia wapinzani wao kwenye mashindano ya Africa Football League AFL, Al-Ahly, ambao wamewazuia nyota wao kwenda kwenye majukumu ya timu zao za taifa, na sasa wekundu hao wa Msimbazi wameamua kuingia kambini leo siku ya Alhamis kujiandaa na mchezo huo. Lakini wachezaji wa Simba Sports Club awali walipewa mapumziko mafupi baada ya ligi kuu kusimama kupisha michezo ya kimataifa ya kalenda ya FIFA. Na uongozi wa Simba Sports Club sasa umepanga kushirikiana na mashirikisho ya soka katika nchi ambazo wachezaji wake wameitwa kwa ajili ya majukumu ya timu za taifa ili kuyaomba ruhusa kurejea nchini mapema kujiunga na kambi ya timu hiyo. Na Ahmed Ally amesema kuwa wameamua kuchukua maamuzi hayo kutokana na umuhimu wa mchezo huo wa ufunguzi wa mashindano hayo utakaochezwa Oktoba 12 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam. Ahmed Ally pia alisema kwamba huu ni mchezo mkubwa na wenzao wameamua kuzuia wachezaji wao kwenda kujiunga na timu zao za taifa, na wao kwa kuchukulia kwa uzito mkubwa mchezo huo wameanza mchakato wa kuwasiliana na mashirikisho ya soka ambayo wachezaji wote wa timu yao wameitwa kujiunga na timu zao za taifa ili kuwaachia warejee, na kwa wale ambao bado hawajaenda waingie kambini kujiandaa na mchezo huo. Ahmed Ally amesema maandalizi ya ndani na nje ya uwanja kuelekea kwenye mchezo huo mkubwa wa taifa yanaendelea vizuri na wanapata ushirikiano mzuri kutoka kwa serikali ya shirikisho la Tanzania TFF. Hata hivyo, michuano hii hapo awali ilijulikana kama Super League, lakini kwa sasa wanaita Africa Football League, ambayo ni michuano mikubwa barani Afrika na inashirikisha watu bora pekee, na mashindano hayo hayapo kwa bahati mbaya, lakini amesema Simba Sports Club imepambana kwa kuvuja jasho hadi imefika kushiriki michuano hiyo mikubwa. Nikwambie tu usisahau kulike, kucomment, kusubscribe katika chaneli yako hii mpya ya NewZone.